Jinsi ya kulitumia neno la Mungu. How to use, how to apply the word of God. Nimegundua ya kwamba tunaweza tukajifunza mengi, lakini wengi hatujui jinsi ya kulitumia neno. Saidia sharp kidogo. Jinsi ya kulitumia neno la Mungu. Ibada hii inaanza sasa hivi na nitaipeleka mpaka ibada ya pili. So ukiiweka pamoja itakusaidia zaidi kujua mengi. Ukristo umegawanywa katika vikundi viwili. Please nielewe ili nisikuache njia panda. Ukristo una vitengo au makundi mawili. Ukichukua hii itakusaidia. Kuna kile ambacho wanaita kwa Kiingereza the person of Christ, ule uwepo wa Kristo. Na kuna kile ambacho kinaitwa kanuni za Kristo, the principles of Christ. Ni vitengo viwili vya Ukristo wako. Uwepo wa Kristo unakupa amani. Yaani amani yako ambayo unaitafuta moyoni inatokana na kitengo cha uwepo wa Kristo. Lakini kanuni za Kristo zinakupa mafanikio. So lazima uambatanishe hivi viwili hivi ili Ukristo wako uwe na heshima. Tarudia tena. Ukristo upo katika vitengo viwili. Kuna uwepo wa Kristo, the person of Christ. And then kuna kanuni za Kristo, the principles of Christ. Uwepo wake Kristo utakupa amani. Alisema amani yangu nawapa. Amani yangu nawapa, sio kama vile ulimwengu unavyowapa. Lakini kanuni za Kristo ndizo zinazokupa mafanikio. Heshima yako hapa duniani, matokeo yako hapa duniani yanategemea na nafasi uliolipatia neno la Mungu ambazo ndio kanuni za Kristo. Nataka unisikilize mtu wa Mungu. Sio Mungu anayeamua mafanikio yako. Hapana. Kuomba ya kwamba Mungu nipe mafanikio, Mungu nipe mafanikio ni sawa, lakini sio 100%. Sio Mungu anayeamua mafanikio yako. Mafanikio yako yanaamuliwa na nafasi uliolipatia neno la Mungu. The place you give to the word of God ndio inayoamua mafanikio yako. Nitakuonyesha maandiko. Hata ukiomba Mungu nifanikishe, Mungu nipe mafanikio, kama hujalipatia neno la Mungu nafasi inayohitajika, huwezi ukafanikiwa. Na nikwambie ukweli, kama mafanikio yangekuwa yanajibiwa kupitia tu maombi, warokole wangekuwa mbali mno, mbali zaidi, kwa sababu wanaomba sana. Lakini jiulize kwa nini wanaomba sana, lakini hawapati kufanikiwa kama inavyohitaji. Angalia kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 8. Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 8. Angalia kanuni za Kristo ndio zinazoamua mafanikio yako. Nafasi uliyopatia neno la Mungu ndio kiwango cha mafanikio yako. Biblia inasema kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Sio uwepo wake, maneno yake. Ukitaka kanuni zake, tafakari maneno yake mchana na usiku. Matokeo yake ni nini? Anasema yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako. Anasema kisha ndipo utakapostawi sana. Unaona vitu viwili? Anasema ndani ya maneno ya hichi kitabu ndio nimeweka mafanikio yako na ndio nimeweka ustawi wako. Sio kwenye uwepo wangu, kwenye maneno ya kitabu hiki. So wewe ndio unayeamua ni mafanikio yapi ambayo Mungu atakupa kulingana na nafasi uliolipatia neno la Mungu. Usipolipatia neno la Mungu nafasi, Mungu hawezi akakupa nafasi. Takuonyesha andiko hapo. Kama hauna nafasi kwa neno la Mungu, Mungu naye hana nafasi yako. So nafasi ya mafanikio yako inatengenezwa na wewe.
kupitia nafasi uliolipatia neno la Mungu. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 26. Nachukua ya maandiko yatakusaidia jinsi ya kulitumia neno la Mungu. Samueli wa kwanza sura ya 15 na mstari ni ule wa 26. Biblia inasema Samueli akasema. Samueli wa kwanza, sio Yoshua, Samueli wa kwanza. Tupe mtu sharp kwenye mitambo tafadhali. Samueli wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 26. Samueli akasema, sitarudi pamoja nawe, kwa sababu umelikataa neno la Bwana, Bwana naye amekukataa wewe. Sijui kama unaiona hii. Kwa sababu umelidharau neno la Bwana, Mungu naye amekudharau. Maana yake ukiligeuza, kwa sababu umeliheshimu neno lake, na yeye pia amekuheshimu. So wewe ndio unayeamua mafanikio yako kulingana na nafasi uliyopatia neno lake. Kama huna muda na neno, Mungu hana muda na wewe, hana muda na shughuli zako, hana muda na mapito yako. Ni nafasi ambayo utalipatia neno la Mungu, ndio nafasi ambayo Mungu naye anakupatia. Nisikilize, sio kawaida ya Mungu uwe na shida na uendelee nayo na uendelee nayo na ibaki na wewe milele. Hapana. Hii inatokana na nafasi yako na neno, kwa sababu mojawapo ya nguvu ya neno la Mungu ni mabadiliko. Mojawapo ya nguvu ambayo Mungu ameweka katika neno lake ni kukubadilisha. Abadilishe hali yako, abadilishe imani yako, abadilishe maisha yako. So iwapo we ni mzito kwenye neno, hali yake inabaki vile vile, maisha yake yanabaki kiwango kile kile. Nitakupatia andiko hapa, Wakorintho wa pili sura ya 3 na mstari wa 18. Wakorintho wa pili sura ya 3 na mstari wa 18. Sio kawaida ya Mungu maisha yako yabaki pale pale. No, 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 sir. Neno la Mungu ndio hili hapa, ya kwamba utakapokuwa serious katika neno la Mungu, matokeo yake ni kwamba utaanza kuona mabadiliko ndani and then nje. Ukiona maisha yamebaki vile vile, angalia nafasi uliyopatia neno la Mungu. Tuambiane ukweli. Biblia inasema, lakini sisi zote kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo. Endelea kule studio, niwekee mtu ambaye anajua kitu anachofanya pale Bwana. Anasema kama vile kwenye kioo, taisoma kwenye mashine yangu, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho. Tunapolitazama neno, anasema tunapolisoma na kuliamini, kulitafakari na kuliongea, kuliwaza na kuliomba, anasema matokeo yake tunabadilishwa kutoka utukufu hadi utukufu. So sio kawaida ya Mungu uweze kuwa Mkristo ambayo una hali ambayo imedumu milele. Angalia nafasi uliyopatia neno la Mungu, kwa sababu kazi ya neno la Mungu ni kubadilisha maisha yako. Naona maisha ya mtu yakibadilishwa hapa katika jina la Yesu. Nasema naona maisha ya mtu hapa yakibadilishwa katika jina la Yesu. Neno la Mungu ndio chanzo cha heshima yako. That is the source of your honor. Heshima ambayo utakuwa nayo wewe inatokana na neno la Mungu. Isaya 60 na mstari wa 3. Isaya 60 na mstari wa 3. Neno la Mungu ndio chanzo cha heshima yako. Ndio kinachoanza kufanya kivutio. Watu wanavutiwa na nuru ya neno la Mungu kwako. Watu wanavutiwa na neema ya Mungu ambayo inatenda kazi kupitia neno. Unaona anachosema? Na mataifa wataijilia nuru yako. Sio nuru ya mchungaji wako, nuru yako. Mataifa wataijilia nuru yako. Watu wakusaidie, watu wasimame na wewe, watu wahusike na unachopitia. Ndio maana ya mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuijia mwanga wa kusuka kwako. So ni neno la Mungu ambalo umeliweka ndani yako ndilo linalosababisha msaada wako, ndilo linalosababisha heshima yako, ndilo linalosababisha milango yako kufunguliwa. Anasema na wafalme nao wataijilia ile mwanga inayosuka kutoka kwako. So yote hii inarudi pale pale, nafasi uliyoipatia neno la Mungu. Unaweza ukaokoka ukawa na kiwango fulani cha amani na utulivu ndani, lakini huna matokeo. Kisa na maana ni nini? Ni kwa sababu neno la Mungu hujalipatia nafasi katika maisha yako na haujui jinsi ya kulitumia neno. Na mimi naamini leo hii Mungu anakupa cha kutumia katika jina la Yesu Kristo. Nisikilize, katika ufalme wa Mungu hausubiri mpaka Mungu ageuze mambo yako. Katika ufalme wa Mungu mambo yako ama hali yako ama tatizo lako linageuka utakapoligeukia neno. Wepesi wako wa kuligeukia neno ndio wepesi wa Mungu kugeuza hali yako. Wepesi ulionao kuligeukia neno la Mungu kwa kulitii, kwa kuliamini, ndio wepesi ambao Mungu anautumia kugeuza hali yako. Yaani inamaanisha unaweza ukawa na changamoto na ikakaa miaka mpaka utakapofanya maamuzi ya kuligeukia neno. Unaweza ukawa na shida na ikadumu na wewe, watoto wakazaliwa wakaikuta, wakaoa, wakezao wakaikuta, wajukuu wakaja wakaikuta. Kwa nini hujawa mwepesi wa kuligeukia neno? Katika ufalme wa Mungu we turn when we turn to the word of God. Tunageuzwa tunapoligeukia neno la Mungu. Na ndio hili andiko linatuonyesha hapa. Wakati unageukia neno la Mungu ndivyo na wewe Mungu anakugeuza. Nehemia sura ya 8 na mstari wa 7. Neno ndio linatengeneza nafasi yako. Nafasi utakayokuwa nayo katika ufalme wa Mungu inatengenezwa na neno. Ukiligeukia neno kila kitu kitageuka. Ukilirudia neno kila kitu kitakurudia. So marejesho katika maisha yako sio swala la kuombewa tu, ni swala la kaka, upo tayari na neno. Angalia ile andiko kama unaweza lisoma litakusaidia. Tena Yoshua na Bani, Sherebia na Yamini, Akubu na Shebethai, Hodai na Maasaya na Kelita na Azaria na Yozabadi na Hanani na Pelaya, nao ni Walawi. Watu wa Mungu, usije ukachanganyikiwa na majina haya. Hao walikuwa ni walimu wa Bible school. Huyu bwana aliandaa Bible school, akaleta walimu wa kuwafundisha hao watu. Ndio haya majina wanayotaja. Ndio sababu wanasema hao walikuwa ni Walawi, watu wa kuwafundisha watu neno. Sasa angalia kilichofuata. Wakawafahamisha watu Torati na watu wakasimama mahali pao. Unaona hapa? Walipofahamisha watu Torati, walipowaelewesha neno, hao watu bila kuombewa, unajua, bila kukemea mapepo, unajua, hao watu wakasimama mahala pao. Inamaanisha kitabu kikiwa kimefunga, mahala pako pamefunga. Kitabu kikiwa hakina nafasi, wewe mwenyewe hauna nafasi. Nafasi yako ambayo Mungu amekuandalia inategemea na jinsi ulivyoligeukia neno la Mungu. Hatusubiri Mungu atugeuze, tunageukia neno linatugeuza. Ndio sababu Biblia inasema hawa walipofahamishwa Torati, walipoeleweshwa neno la Mungu, wakasimama mahala pao. Mwezi huu utasimamishwa mahala pako katika jina la Yesu. Siongei kuhusu neno unalolipata kwenye ibada, naongea kuhusu ratiba yako ambayo umeitoa kwa ajili ya neno la Mungu. Kwa jinsi gani unavyoshughulika na neno la Mungu ndivyo Mungu anavyoshughulika nawe. Sikiliza, chanzo cha hali ngumu ni ukosefu wa neno. Ndio chanzo cha hali ngumu. Maisha yatakuwa magumu brother. Uchumi, ndoa, afya, mahusiano, kila kitu kitakuwa kigumu mpaka neno lihusike. Sikatai unaombewa, sikatai kuna watu wanakutabiria. Usipochukua jukumu la kuhusisha neno la Mungu wewe mwenyewe binafsi, hali inakuwa ngumu. Mpaka neno linapohusika ndio vitu vinaanza kufunguka. Neno litakapoanza kuhusika kwenye maombi yako, utaona milango inafunguka. Neno litakapoanza kuhusika kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, utaona mambo yameanza kufunguka. Kila kitu kimeamriwa kufunga. Neno la Mungu ndio password ambayo inafungua njia zako, ambayo inafungua chochote unachohusika nacho. Angalia picha nzuri katika Luka sura ya 5 mstari wa 5 hadi 6. Angalia picha nzuri hii. Mambo ni magumu sio kwa sababu umerogwa. Mambo ni magumu kwa sababu wewe ni mzito kwa neno.
Unaomba sana lakini neno halimo kwenye maombi yako. Unafanya kazi sana lakini neno halimo kwenye bidii yako. Una watu wengi sana lakini sio watu ambao umehusisha neno la Mungu kuwapata. So matokeo yake ni kwamba vitu ni vigumu. Angalia ile andiko likupe picha. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Simoni wamefanya kazi usiku kucha hawana kitu. Kwa nini? Walikuwa wanafanya na akili zao, walikuwa wanafanya na uzoefu waliokuwa nao, walikuwa wanafanya kwa kujuana. Biblia inasema kwa sababu hatukuwa na neno hatujapata kitu usiku kucha, lakini sasa kwa neno lako. Na kwa mara ya kwanza wakashusha nyavu, sio kwa mazoea, sio kwa uzoefu, bali kwa neno imeandikwa. Biblia inasema pale pale wakapata samaki, nyavu zao zikaanza kukatika. Hali ngumu ya maisha inapatikana wakati ambapo neno halipo. Angalia maombi unayoomba, kama yamejaa shida na changamoto unazozipitia, hali bado ni ngumu. Angalia biashara unayofanya, kama imejaa watu, najua huyu, najua yule, najua yule, hauhusishi neno la Mungu ambalo umelisimamia, ambalo unalitii, ambalo unalifanyia kazi. Nisikilize mtu wa Mungu, pale pale hali inakuwa ngumu. Hali yako haitakuwa ngumu tena katika jina la Yesu. Na tusonge mbele kidogo. Jinsi ya kuliona neno la Mungu. Unalionaje? Watu wa Mungu, usipuuze hii, ni ya muhimu kwako. Hautalitendea kazi neno la Mungu kwa heshima kama hautabadilisha mtazamo wako kwa neno. Kuna jinsi unatakana ulitazame neno la Mungu ndio likupe matokeo. Naamini sababu ya wewe kutokuwa na uzito na bidii katika neno la Mungu inatokana na mtazamo wako. Wengi neno la Mungu ni andiko. Kama huo ndio mtazamo wako, hautapata faida ya kutosha. Wengi neno la Mungu ni neno la Mungu. Hapana. Nataka nikupe vitu vitano jinsi ya kuliona neno la Mungu. Ukivitumia hivi vitakusaidia katika kushikamana na neno. Number one, unatakana ulione neno la Mungu kama agano letu na Mungu. God's word is our covenant with God. Chochote unachotaka kufanya, lione neno la Mungu kama agano lake lako na yeye. Maana ya neno agano ni mkataba. So neno la Mungu ni mkataba wako na Mungu. Unapoomba na maombi yako yana neno, unaomba maombi ya mkataba. Unapofanya kazi zako na umesimamia neno, unafanya kazi za mkataba, una uhakika wa kulipwa. Unapochukua hatua na una neno ambalo unatembelea, inamaanisha hatua zako ni za mkataba, haziwezi zikavunjwa. Neno la Mungu ndio mkataba wako. That's why hauwezi ukafanya kitu chochote pasipo kuhusisha neno, kwa sababu unachofanya hakina mkataba na Mungu. Mungu anapata mkataba na chochote unachofanya anapoona neno lake ndani. Ni kuonyesha andiko Zaburi ya 105 na mstari wa 8. Mungu anaona mkataba wake. Neno lake ni agano lake na wewe. So kwa nini nisome neno la Mungu nilitafute kabla sijaingia katika ndoa? Nataka niwe na ndoa ya mkataba na Mungu. Nikisimamia huo mkataba ni vigumu sana vile adui atanivunja. Mungu atashughulikia mambo yangu. Unaona hili andiko? Anasema analikumbuka agano lake milele. Ni agano lipi? Neno lile aliloviamuru vizazi elfu. Analikumbuka agano lake. So neno la Mungu sio tu maandiko, ni mkataba wako. Nikuulize swali, hii biashara unayoifanya una mkataba upi na Mungu? Una mkataba na wadau ambao umefunga nao mkataba kifedha. Je, kiroho una mkataba upi na Mungu? Safari hii ambayo unaichukua una mkataba upi na Mungu? Mungu anapoona neno lake katika chochote unachofanya, anaona mkataba wake, anaona agano lake. Na Biblia inasema agano langu sitalihalifu, siwezi nikalivunja. So uzito wako sio bidii ulio nayo kaka. Uzito wako sio shughuli nyingi unazozifanya.
Uzito wako kiroho ni mkataba uliofunga na Mungu. Your covenant with him. Neno lake ndio mkataba, ndio agano lako na yeye. Adui haogopi sura yako. Adui anaogopa mkataba kati yako na Mungu. Alilikumbuka agano lake milele. Mungu hawezi akalisahau agano lake. So kama unataka kuomba maombi yatakayokuwa na uzito, omba maombi ambayo yamejaa neno. Inamaanisha ili ombi moja uliloomba lina mikataba kama 6. So sheria ya mbinguni ipo upande wako. Mahakama ya mbinguni ipo upande wako. Serikali ya mbinguni ipo upande wako. Ndio sababu wanasema wewe sio peke yako, Mungu yuko na wewe. Kwa nini? Ana mkataba na unachopitia. Namba 2, neno la Mungu ni nini kwako? Unalionaje? Namba 2, neno la Mungu ni hekima yako. It is your wisdom. Neno la Mungu ni hekima yako. Maana ya hekima ni nini? Chochote unachotaka kufanya, once neno la Mungu limo ndani, una hekima ya kimbinguni. Ni vigumu kipuuzwe, ni vigumu kilete dharau, ni vigumu sana kidhalalishwe. Hekima ndio heshima ambayo Mungu ameweka kwako. Hekima ni kama akili ya Mungu. Maana ya neno hekima, watu wa Mungu, ni akili ya Mungu ambayo unaifanyia kazi. So unapokuwa na neno la Mungu katika kitu chochote, hicho kitu unakifanya na akili ya Mungu. You are doing it with the mind of God. Unapokuwa unahubiri kama ninavyohubiri na unalihubiri neno, ninahubiri akili ya Mungu. Neno la Mungu ni hekima ya Mungu. Angalia Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15. Usione neno la Mungu kama maandiko, ndio sababu haikufanyii kazi. Ione kama hekima ya Mungu. So nikitaka kufanya kitu najiuliza akili ya Mungu ni nini kuhusu hiki. Nikitaka kumjibu mtu najiuliza hekima, akili ya Mungu ikoje kuhusu hiki. So neno la Mungu ni hekima ya Mungu ambayo inamaanisha akili ya Mungu ndio hii hapa. Na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Maandiko ambayo yana uwezo wa kukuhekimisha, maana yake yanakuazima hekima, akili ya Mungu. Neno la Mungu sio tu andiko, brother. Neno la Mungu ni hekima ya Mungu. Jitoe katika hii hali ya kufanya vitu kwa pupa, kufanya vitu kwa msisimko. Je, una hekima ya Mungu katika hili unalofanya? Una hekima ya Mungu katika hiki unachokichagua? Unapopuuza neno, umepuuza akili ya Mungu na hauwezi ukapata matokeo ya kiungu. Namba 3, nini kilichomo katika neno, pastor? Neno la Mungu ni unabii wa Mungu juu yako. It is God's prophecy on you. Neno la Mungu ni unabii wa Mungu kwako. Maana ya unabii ni nini? Unabii ni kila ambacho Mungu analenga kukitenda kwako, kila ambacho Mungu anataka kukitekeleza kwako. Ameshakifanya kwake, amebakia kukifanya kwako wewe. So neno la Mungu ni unabii wa Mungu kwako. Huu sio muda wa wewe kutafuta mtu akwambie Mungu anasema nini. Wakati huo walikuwa wanafanya hivyo kwa sababu hawakukuwa na kitabu, hawakuwa na Biblia. Katika siku zetu Mungu ametupa Biblia. Mungu alipomfufua Yesu, alimpeleka Yesu mbinguni, sisi akatuachia kitabu ya kwamba mimi nampeleka mwanangu mbinguni na nyinyi nawaachia kitabu. Chochote ambacho atataka kufanya kwenu nimekiandika kwa kitabu hiki. Ndio unabii wako. So wewe sio Mkristo wa kusubiri mtumishi wa Mungu niambie kuna nini mbele yangu. Chochote ambacho kipo mbele yako kimeandikwa, kuhusu safari zako, kuhusu kazi zako, kuhusu watoto wako, kimeandikwa. So unapokuwa na neno la Mungu una unabii wa Mungu. Angalia kile Biblia inasema katika Petro wa pili sura ya kwanza na mstari wa 17 hadi 19. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 17 hadi 19. Chukua hili andiko, litakufanya usiwe mhanga wa watu. That's why sijawahi simama mbele ya mwanadamu yoyote, hebu niambie Mungu anasema nini. No, nachoma mafuta ya usiku. Taa usiku itawaka kwenye chumba changu. Mungu unasemaje kuhusu hili? Kama ungelikuwa wewe ambao una hali hii, ungefanya nini?
Ninachopata pale ndio unabii wa Mungu. Angalia anachosema. Maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu hapo alipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu ni mwanangu mpendwa, ninayempenda, ninayependezwa naye. Mstari wa 18. Na sauti hiyo sisi tulisikia ikitoka mbinguni tulipokuwa pamoja naye katika mlima ule mtakatifu. Mstari wa 19. Nasi tuna lile neno la unabii. Anasema maana ili andiko, anasema na sisi tuna hilo neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kusuka mioyoni mwenu. Mna hilo neno la unabii. Unajua Petro anamaanisha nini hapa? Petro anamaanisha usikae kwa magoti unangoja sauti mpaka Mungu aseme mwanangu. Anasema kama una neno, una hiyo hiyo sauti ya unabii. Petro anamaanisha ile sauti tuliyosikia mlimani, ambaye aliongea nasi akasema huyu ni mwanangu mpendwa. Sauti hiyo hiyo Mungu ameifungasha katika neno lake. Ndio sababu anasema na sisi tuna neno la unabii ambalo mkiwa nalo mko vizuri zaidi, ambalo mkilishikilia mioyoni mwenu, ile jua la asubuhi, ile nyota asubuhi itaangaza katika mioyo yenu. Maanake ni kwamba hilo neno ulilolishikilia, hicho ndio Mungu anaenda kufanya. Mungu hafanyi kila ambacho haujakigundua katika neno lake. Maana ya hili andiko mstari wa 19 anasema mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka. Yaani hicho ulichokishika moyoni, hicho ulichokisimamia, ni lazima tu Mungu atakitekeleza, kwa sababu hilo ndio kusudi lake. Neno la Mungu ni unabii wa Mungu kwako. And then number 5. Nalionaje neno la Mungu? Namba 4. Neno la Mungu ni nuru yako. It is your light. Unapokuwa na neno, giza linatoweka. Giza la kurithi, giza la kurushiwa, giza la ushirikina, vyote hivi vinasambaratika neno linapoingia. Giza linatawala mahala popote ambapo hapana taa. Taa ikiingia, giza linatoka bila maombi. Neno la Mungu ni nuru yako. Unapokuwa na neno, maisha yako yanamulikwa. Nataka nikueleze maana ya nuru. Sikiliza nuru. Nuru haimaanishi tu wewe kuona. Maana nyingine ya nuru ni wewe uonwe. For you to be seen. Unaweza ukawa na kitu kizuri lakini hakuna anayekuona kwa sababu umezingirwa na giza. Unaweza ukawa na kitu ndani yako, una huduma pastor ndani yako, wito, lakini hakuna anayekuona. Kwa sababu gani? Umefunikwa na giza. So neno sio kwamba linakuja tu ili uone wewe. Neno linakuja ili pia wewe uonwe. For you to be seen. Kila ambacho kimo ndani yako kitatoka. Nisikilize, nimekaa Tanzania miaka 12 inaelekea. Hakuna biashara ingine ninayofanya. Hii ndio biashara nilionayo. Hii ndio kazi ninayofanya. Wewe ulinijuaje? Siuzi nguo, siuzi viatu, siuzi chakula. Hii ndio kazi yangu. Kinachokuleta wewe ni neno nililo nalo, ndio limenifanya unione. Na hicho ndio kinachofanyika katika maisha yako. Neno la Mungu ni nuru ambayo inaangaza. Kilicho ndani ya watoto wako kitoke. Kilicho ndani yako kitoke. Kilicho katika hatima yako kitoke, na watu wakione, and then unaanza kuwa na wateja. So utakapoanza kuomba maombi ya neno kuhusu biashara yako, unashangaa biashara imefunguka. Sio kwa nini imefunguka? Neno la Mungu uliloweka kwa maombi yako kuhusu biashara yako ilisababisha biashara yako ionekane. Angalia chenye Biblia inasema, Zaburi ya 119 mstari wa 105. God's word is your light, ambayo inasababisha uonekane. Na kando na kuonekana, inakusaidia na wewe uone haki yako katika Mungu. Hauna macho ya kuona chochote ambacho Mungu anacho pasipo kupitia jicho la neno. Nitajuaje Mungu ana afya yangu? Lazima nipitie lango la neno. Ndio nuru yangu itakayonionyesha kwa mapigo yake ulipona. Nitajuaje mafanikio yangu? Lazima niyaone kwenye lango la neno. Angalia Zaburi 119 mstari wa 105. Anasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Yaani usiishi kama mkimbizi, mtu ambaye umefichwa kwa kona na matatizo, mtu ambaye umegandamizwa na laana, mtu ambaye umegandamizwa na mikosi, hakuna anayekuona, hakuna anayekujali, hakuna anayekushughulikia. Biblia inasema nimekupa neno ili liwe mwanga wa njia zako, uonekane na wewe mwenyewe uone. So once una neno la Mungu utashangaa jinsi Mungu anavyokuinulia msaada. Once una neno la Mungu utashangaa jinsi unavyoona fursa mahali watu wengine hawaoni. Kwa sababu gani? Neno la Mungu ni mwanga, ni nuru ambayo inakuangaza wewe. Leo hii nuru inakusukia katika jina la Yesu. Na mwisho, namba 5, neno la Mungu ni sheria yako ya kiroho ambayo inakupa mlango kwa vitu vya kiroho. Neno la Mungu ni sheria ya kiroho. It is a spiritual law that gives you access to spiritual things. Hauwezi ukapata vitu vya kiroho kwa sheria ya katiba ya nchi. Katiba ya nchi haiwezi ikakupa baraka ya kiroho. Huwezi ukapata vitu vya kiroho kwa kupitia hatua za kawaida. Neno la Mungu ni sheria ya kiroho. That is why Paulo analiita neno la neema yake, the word of his grace. Kuna vitu ambavyo hautawahi vishika mpaka ushike neno kwanza. Watu wa Mungu sikiliza. Nitazame tafadhali. Nitazame. You see, hii hapa TANESCO wanakuonyesha kuna umeme. Wewe hauruhusiwi kushika nyaya ya umeme. Ukishika utaungua. Nyaya ya umeme live na uweke mkono. Wakikuuliza nini, nataka kuwasha taa, umekufa. TANESCO walichofanya, wanakuambia fanya wiring. Unapofanya wiring unaweka switch. Ili ushike umeme ukuitikie, wewe finya switch. Unapobonyeza switch, taa, umeme unawaka. Waya zenyewe zinajua jinsi zinavyoshughulika. Sasa neno la Mungu ndio sheria yako ya kiroho ambayo inakupa contact na vitu vya kiroho. Wewe huwezi enda kwa Mungu mwambie Mungu, angalia ninavyoteseka, angalia nilivyokataliwa, angalia vile watu wameniinukia. Baba nisaidie. Hata kusaidia. Unachofanya unaenda kwenye neno lake. Baba, neno lako lilisema hivi. Ni kama umewasha switch pa. And then neno lenyewe linaanza kutafuta ni nini kinachotendeka katika maisha yako. So neno la Mungu ni sheria ya kiroho, ndio unaiona katika Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 32. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 32. Kuna vitu hautapata kwa sababu huna neno lake. Ni kama kitambulisho cha kiroho. Kuna vitu ambavyo hauwezi ukafunguliwa kwa sababu neno la hicho kitu hauna. Ndio sababu unatakana ujifunze kucheza na ahadi za Mungu. Kila ambacho Mungu ameahidi ndio switch ya wewe kuingia katika hicho kitu. Unaona chenye Paulo anasema? Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake. Na uunganisha na hili neno ambalo ni neno la neema yake. Na kufanya nini? Ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakazwa. Yaani chenye Abrahamu alipata, wewe unakipata kupitia neno. Chenye Musa alipewa, wewe nawe unapewa kupitia neno. So neno la Mungu ndio linalokuunganisha na kila ambacho ulimwengu wa roho unacho. Naamini Mungu kuanzia leo hutacheza na neno tena katika jina la Yesu. Nao nisikilize. Ni kitu kimoja kusoma neno na ni kitu kingine upate neno. You see, tunasoma lakini umelipata? Ukilipata neno hauwezi ukakosa kujua. Wengi tunasoma, wengi tunahudhuria ibada hata kama vile tulivyohudhuria. Lakini je, kaka, umeshawahi lipata neno? Hauwezi ukapata neno na usijue. Kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 9 mstari wa 8 hadi 9. Isaya sura ya 9 mstari wa 8 hadi 9. Huwezi ukalipata neno na usijue. So usijidanganye. Nataka nikupe vitu fulani hapa vitakavyokusaidia ujue ya kwamba nimepata neno. Na ukipata neno inamaanisha kwamba muujiza wangu uko njiani, msaada wangu haupo mbali. Ukishalipata na uone hizi dalili, angalia anachosema. Bwana alimpelekea Yakobo neno likamfikia Israeli. Alijuaje limemfikia? Mstari unaofuata, nao watu wote watajua. So Kulingana na Mungu huwezi ukasoma tu neno na ukasema nashukuru Mungu nimesoma neno. Utajua kama umelipata. Anasema na watu wote watajua. Hata wewe mwenyewe unayesoma utajua nimepata neno. So kuna dalili ambazo zimewekwa katika Biblia ili usijidanganye. Ulishawaiona ili andiko? Anasema mtaujua ukweli na ukweli mtakaojua utawaweka huru. Kwa nini sijawa huru? Hujaupata ukweli. So kuna dalili za kukuonyesha alo, umepata. Tulia, msaada upo njiani. Nitakupa vitu kama vitano hivi. Number 1, nitajuaje pastor nimelipata neno? Unapolipata neno kutakuwa na furaha isiyo ya kawaida ndani yako. Unending joy. Unapolipata neno lako, dalili ya kwanza itakayojitokeza, kuna furaha isiyo ya kawaida. Sio kwamba ni furaha ya hela, sio kwamba ni furaha ya kupata kazi, sio kwamba ni furaha umepata mchumba. Hata wakati bado unatarajia, unaona kuna furaha inabubujika moyoni mwako. Hii inakuonyesha kwamba kaka, umepata kiunganishi, umeshapata kitambulisho. Tulia hapo ulipo, kwa sababu kuna kitu kinatendeka. Kama bado uko depressed, una stress, huna furaha, moyo wako bado ni mzito, kaka, inamaanisha hujapata neno. Yaani jiambie ukweli, endelea kutafuta. Dalili ya kwanza ya kwamba umelipata neno la Mungu ni furaha. Yaani wakati ambapo umelipata neno la Mungu, furaha itakukujia zaidi ya aliye na hela, zaidi ya aliye na cheo, zaidi ya aliye na vitu. Kwa sababu gani? Inakuonyesha umeunganishwa. Ni swala la muda tu, umeunganishwa tayari. Angalia uone ili andiko likusaidie. Kitabu cha Yeremia sura ya 15 mstari wa 16. Najuaje nimelipata neno? So wakati ambapo uko desperate, unatafuta Mungu, niambie nifanye nini? Hata kwenye ibada utajua kama umepata neno lako. Dalili ya kwanza ya kujua umepata neno lako, angalia furaha ya moyo wako. Kama nitakuhubiria ninavyokuhubiria hivi, ama vile nimekuwa nikikuhubiria, na bado ukitoka hapa moyo wako ni mzito, moyo wako una stress, moyo wako uko depressed, hujapata. Nenda uendelee kusikiliza kanda, nenda uendelee kuisoma Biblia, nenda utafute kitabu. Ukipata neno lake, dalili ya kwanza ni furaha ambayo inakuja moyoni mwako. Unaona hapa, maneno yako yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu, shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako, E Bwana Mungu wa majeshi. Maneno yako yalikuwa furaha ya moyo wangu. Hebu cheki hali ya moyo wako. Unaweza ukaishi miaka 30 hujawahi pata neno. That's why siku zote unatembea umeinama. Unaweza ukaolewa katika ndoa miaka mingi hujawahi kuwa na furaha, hujawahi, kwa sababu huna neno la Mungu ambalo limeshikilia ndoa yako. Ndio sababu ya kuwa depressed. Maana ya kuwa depressed ni nini? Giza limejaa moyo wako. Maana ya furaha ni kwamba nuru ya Mungu imewaka katika moyo wako. So dalili ya kwanza ya kwamba umelipata neno katika utafutaji wako ni kwamba furaha ya Bwana itakuja katika moyo wako. Na utashangaa haubabaishwi na hali unayoipitia, haubabaishwi na shida ulionayo. Ndio sababu unaona Shadrach, Meshach na Abednego wanaimba ndani ya moto, kwa sababu neno lilikuwa ndani yao. Hawana haja ya kuwa na stress, hawana haja ya kujawa na uoga. Nikupe andiko lingine likusaidie zaidi. Luka sura ya 15 mstari wa 8 na 9. Hii ni dalili ya kwamba umelipata neno. Jiulize, chanzo cha wewe kuwa na moyo mzito, moyo kama huu ni nini? Inaonekana unakaa kanisani unasoma Biblia, lakini hujawahi kutana na neno. Haujawahi ruhusu Mungu akupe neno lako. Unapomuona huyo dada anayebubujika na furaha kila saa, na hana hela, ana vitu ambavyo unavyo, lakini anabubujika na furaha kila saa, anatembea, anaimba mwenyewe. Huyo dada amelipata neno lake na yuko safarini ya kuinuliwa. Naona safari yako ya kuinuliwa imefika katika jina la Yesu. Angalia uone. Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja asiyewasha taa? Maana ya kuwasha taa ni aliyeenda kutafuta neno, aliyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata aione. Mstari wa 9, na akiisha kuiona huwaita rafiki zake na jirani zake, Akawaambia, furahini pamoja nami, nimepata. Furahini pamoja nami, nimeangaziwa. Nimepata kinachoweza kunifanya nisiumwe tena. Nimepata cha kunisaidia nisiwe maskini tena. Nimepata cha kunisaidia nisiwahi onewa tena. So furaha inajaa moyoni mwako. Namba 2, mtajuaje nimelipata neno, pastor? How do I know? Kutakuwa na amani isiyo ya kawaida, unperturbed peace. Una amani ya viwango vya hali ya juu. Hata kama swala unalolipitia bado limekukodolea macho, amani imo moyoni. Hii ni kukuonyesha kaka, umepata neno lako. Wasiwasi na mashaka inakuonyesha, nisikilize. Unaweza ukawa na maandiko ambayo unanukuu lakini bado hayajaingia katika moyo wako. Andiko likiingia moyoni, dalili yake ya pili ni amani isiyo ya kawaida. Nitakuonyesha andiko hapa. Kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 165. Neno la Mungu linakuonyesha dalili ambayo inakuonyesha huyu mtu ana neno. Ukiona mtu ambaye ana wasiwasi mno, hatulii, hapa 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 hapa, huyu mtu vitu vyake anavifanya kwa pupa. Ni mtu ambaye anapenda sana msisimko, hana neno. Biblia inasema walioamini hawatafanya haraka, wametulia. So angalia hali ya utulivu ambayo unayo, inakuonyesha kuna ahadi ya Mungu ambayo imetulia katika moyo wako, inafanya kazi. Biblia inasema wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Wana amani nyingi. Unaweza ukamrudishia vitu mashtaka wewe, ukasema wewe umefanya hivi, umefanya hivi, umefanya hivi, lakini kwa sababu amesimamia neno, ana amani nyingi, ana utulivu wa kutosha. Unaweza ukamchimbia wewe, ukamchimbia ukiwa unasubiri aangamie, na unaona haangaiki, hababaiki, ametulia tu. Kwa sababu gani? Ana neno analo operate nalo ambalo linamwambia tulia, Mungu yuko vitani kwa ajili yako. So amani ndio inayokuonyesha umelipata neno. Na leo hii nakuombea amani ya Bwana ingie ndani ya moyo wako katika jina la Yesu. Geukia jirani yako mwambie punguza wasiwasi. Yaani hiyo hali unaiona ya wasiwasi, dukuduku nyingi, inakuonyesha uko empty. Uko empty. Ndio sababu unaona unafanya vile unavyofanya, uko empty. Na hiyo hali ya kuwa tupu ndio adui anaitumia kukuvuruga zaidi. Walio na neno anasema wana amani nyingi, sio amani tu, amani nyingi. Waipendao sheria yako, wenye neno lako. Hao watu wana amani nyingi, hawana haraka. Wanajua wanakokwenda, wanajua walikotoka, na wanajua wanachotaka kutimiza. Namba 3, najuaje pastor nimelipata neno langu? Utawezeshwa kunena. You are empowered to speak. Wezi ukawa na neno la Mungu na ukawa unanyamaza vitu vinavyokuwa viendi sawa. No, neno la Mungu linakusukuma kuongea. It pushes you to speak. Wezi ukawa na neno la Mungu ndani yako ambalo umelipata na upate ripoti ya daktari na ukae nayo. No, utalipuka. Siwezi kuwa mgonjwa, siwezi kufa. Kwa sababu gani? Neno la Mungu halinyamazi ndani. Huwezi ukawa na neno la Mungu na mtu fulani anaongea vitu vya ovyo mbele yako na unyamaze. No, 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 no. Utajishangaa umejibu. No, hilo sio fungu langu. Nini kinachofanya watu wanaongea vitu kinyume nawe na unaangalia tu? Adui anaongea vitu kinyume na unaangalia. Neno la Mungu ukiwa nalo, hata ukiamka kwenye ndoto mke wako atajua. Umeamka na umeota ndoto fulani ya kwamba wewe ulikuwa kwenye jeneza. Unapofungua macho, siwezi kufa, ushinde kwa jina la Yesu. Una neno. Lakini mwenye hana neno utaamka na hiyo ndoto na mwenyewe umsaidie shetani kutengeneza mazishi yako. Wewe mwenyewe. Wewe unajua niliota nina jeneza. Nisaidie kuongea na watu fulani nikifa wanichangie, mwanangu njoo. Nikiondoka ukipata nimeondoka, hati ndio hii hapa. Unamsaidia adui kutengeneza mazishi yako kwa sababu huna neno. Neno la Mungu ukiwa nalo utaongea. You speak. Angalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura 4 na mstari wa 20. Unasema nini katika changamoto unayoipitia? Kinachofanya unyamaze katika hali unayoipitia, umenyamaza kimya, uongei chochote kinyume, ni kwa sababu uko empty. Empty. Neno la Mungu.
Huwezi kuwa naye na upokee tu ripoti yoyote. Wewe sio kikapu cha takataka ambacho wanaweka kila kitu. Wewe umelaaniwa, unakubali. Wewe ni maskini, umekubali. Wewe ni tasa, umekubali. Wewe ni mgonjwa, unakubali. No, ukiwa na neno la Mungu huwezi ukapokea vitu kama hivyo, unakataa. Hilo sio fungu langu, imeandikwa. Angalia wanachosema hapa. Maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Ukishaona na umeisikia na imeingia ndani ya moyo wako, you speak it. Utamjua Mkristo aliye na neno kwenye kinywa chake. Unaongea nini? Ukiona Mkristo anayemsaidia adui kutekeleza kusudi lake, unajua mimi hali ni mbaya, unajua mimi vitu vyote vimekauka, unajua mimi, huyu mtu hana nafasi na neno. Mkristo ambaye amejisimika kwenye neno na amelipata, linatoka kinywani mwake. Hili sio fungu langu, hii haiwezi kunikuta mimi, hii haiwezi kutokea kwangu, hii haiwezi fanyika mimi, haiwezekani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya neno la Mungu. And then number 4, tajuaje nina neno la Mungu nimelipata, pastor? Imani ya kiungu itainuka ndani yako. Ukipata neno lako inachochea imani, na mojawapo ya dalili ya imani ni utiifu. Imani sio imani kama haikusukumi kutii. Mojawapo ya dalili ya imani ni udhubutu. You'll dare to do some things. Utafanya yasiyowezekana. Mojawapo ya dalili ya imani ni ujasiri. Utajikuta una ujasiri wa kutaka kupambana na vitu fulani hata kama uwezo wako ni mdogo. Umelipata neno. Neno la Mungu linachochea imani ndani yako. Takupa maandiko mawili hapa. Kitabu cha Ezekiel sura ya 2 na mstari wa 2. Ezekiel sura ya 2 na mstari wa 2. Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Aliposema na mimi, roho ikaniingia, ikanisimamisha. You see, ikachochea kitu ndani yangu. Ukiona vitu fulani vinajitokeza na unavitazama tu, una neno. Neno la Mungu likishaingia ndani yako linakusimamisha. Utajipata una udhubutu. Una uwezo wa kusema la, hiki hakiwezekani. Una uwezo wa kutenda kisichowezekana kwa kiwango kidogo sana ulichonacho. Kwa nini? Hautegemei nguvu za nje, unategemea nguvu za ndani. Aliposema na mimi, roho ikaniingia. Na kuombea roho wa Mungu wa imani ya kuingia leo hii katika jina la Yesu, so that uweze kuinukia. Look, mambo fulani hayatabadilika katika maisha yako mpaka uyainukie. Kuna sheria katika physics wanasema, kwa Kiingereza anasema any obstacle will assume a state of stagnation until a relevant force is applied. Kitu chochote kitakaa vile kilivyo mpaka itakapopatikana nguvu ya ziada ije hapo. Unaona haya mambari haya yanaweza kukaa hapa mpaka Yesu aje. Until ipatikane nguvu ya ziada, itakapoikujia utaona imeanza kwenda kule. So hakuna mambo yatabadilika katika maisha yako kama force ya imani haijainuka kuyasukuma. Hakuna milango ambayo itafunguka kwako kama nguvu fulani ya imani inayotoka ndani yako itainuka kuyalazimisha yafunguke. Vitu vinabaki katika hali hizi. Speaker zina uwezo wa kukaa hapa hivi hivi mpaka Yesu atakaporudi, until apatikane mtu ambaye ataweka force, either aibebe ama aibiringishe. Ndivyo hali yako ilivyo, na ndio sababu Mungu hukupa neno lake ili imani iinuke. Ndio sababu unaona Ezekiel anasema Roho akaniingia aliposema na mimi, na Roho aliponiingia akaniwekea nguvu ya ziada, akanisimamisha, akaniweka kwa miguu yangu ili niweze kupambana na vitu ambavyo singeliweza kupambana navyo. Neno la Mungu likifika kwako, matokeo yake ni kwamba ni lazima imani itainuka ndani yako. Na mwisho, namba 5, mtajuaje nimelipata neno? Matokeo yataonekana. Results will be seen. Matokeo yataonekana. Neno la Mungu sio bla bla, brother. Neno la Mungu ni matokeo. Huwezi ukasema una neno la Mungu na kila kitu kimekauka. Hilo neno ulilo nalo ni la kinywani, halijaingia moyoni. Ukiwa na neno la Mungu matokeo yataonekana.
Things will change. Vitu vitabadilika, hali zitageuka, milango itafunguka. Nionyeshe aliye na neno, nitakuonyesha matokeo alionayo. Matokeo ambayo unaona kabisa Mungu amehusika nayo. Kitabu cha Matendo ya Mathayo sura ya 13 na mstari wa 23. Mathayo 13 sura ya 23. Angalia hii. Kama umelipokea neno, ni wewe uliyepandwa. Hiyo mbegu ilipandwa katika udongo mzuri. Matokeo ndio haya. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa. Yeye ndiye azaaye matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30. Una kitu cha kuonyesha. Swala sio tu imeandikwa Habakuki sura ya 5, Nehemia sura ya 2, Kutoka, Matendo ya Mitume, Mithali, Mitume. Nionyeshe matokeo. Una uwezo usiwe mtu ambaye unaweza kunukuu maandiko mengi kwa wakati mmoja, lakini una kanuni ambazo unazitumia kwenye neno la Mungu ulilolipata zinakupa matokeo. Wakiangalia amani ndoa yako imetulia, wakiangalia uchumi wako unaenda, wakiangalia kazi yako inaenda. Neno la Mungu sio la kuweka tu. Neno la Mungu kazi yake ni kukupa matokeo. Naona matokeo yako katika jina la Yesu. Nasema naona matokeo yako katika jina la Yesu. Nao tumalizie. Pastor, ili neno linipe matokeo nafanyaje? Nitakupa vitu viwili au vitatu and then tumalize. Ili neno la Mungu likupe matokeo, number 1, lazima uliamini. You believe it. Neno halikupi matokeo kwa sababu umelisoma. You must believe it. Cha kwanza lazima uliamini. Usipoliamini, mtu wa Mungu, imani yako ndio inayogeuza maandiko yawe nguvu za Mungu. Imani ni kama converter. Ni kama converter. Inageuza maandiko yawe nguvu. So kama huliamini, linabaki kwa kiwango cha mstari. Imeandikwa. Lakini unapoanza kuamini, linabadilishwa kuwa uweza wa Mungu. Kitabu cha Warumi sura ya 1 na mstari wa 16. Imani yako ndio inayogeuza maandiko. Kila ambacho hakikufanyii kazi ni kwa sababu hujakiamini. Kwa nini ili andiko kuhusu uponyaji halikufanyii kazi? Hujaliamini. Nitajuaje nimeliamini? Tulia sasa. Kaa nalo sasa. Biblia inasema kwa maana sionei haya Injili. Hiyo neno Injili ni neno la Mungu. Kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Yaani Injili inabadilishwa kuwa uwezo wa Mungu utakapoamini. So imani yako ya neno ndio inayosababisha neno lianze kuzaa. Aliposema atabariki kazi ya mikono yako, uliamini ama uliona hii atanichelewesha? That's why haikufanyii kazi. Aliposema kwa mapigo yake ulipona, uliamini ama uliona mtu kupigwa alafu mimi nipone, nitaponaje? Jare, tuendelee na maisha yetu. That's why. Aliposema atakuinua, uliamini? Ndio sababu unaona huyu atanichelewesha bwana, ratiba zake za kuinua. Ukatafuta kinyago kikusaidie. Neno la Mungu hatua yake ya kwanza ni kuamini. You believe it. Katika kuamini unageuza hilo neno kuwa uweza wa Mungu. Namba 2. Jinsi gani pastor hili neno la Mungu ninaweza kulitumia? Liombe. Pray it. Liweke katika maombi. Neno la Mungu ni kama mtaji, brother. Ni mtaji wako huo. Mtaji hautafanya kazi mpaka upeleke sokoni. Mtaji sio mtaji kama uko mfukoni. Mtaji sio mtaji kama uko benki. Mtaji ni mtaji ukiuweka katika eneo lake sokoni. Uweke kwenye bidhaa, ndio itaanza kuonekana, ndio itaanza kufanyia kazi. Nalo neno la Mungu halina faida kama haujaliweka kwenye maombi. Ulidai, ulizungumze mbele za Mungu. Mungu ulisema, Baba uliahidi. Hiyo ndio njia ambayo neno la Mungu linazaa. Nitakuonyesha andiko hapa ambalo litakusaidia pengine. Isaya sura ya 44 na mstari wa 26. Isaya 44 na mstari wa 26. Neno la Mungu lina uwezo wa kuzaa kama utaliweka kwenye maombi yako. Unaomba nini kaka? Unaomba nini mama?
Mradi wewe ni wa kupiga magoti na kuomba, Baba, ona uonevu ninaopitia, ona mateso ninayopitia, ona shida niliyo nayo, sina hela, sina chakula, sina kitu chochote, Mungu ni rehemu. Hautaona matokeo. Utaona matokeo utakapoanza kumwambia Mungu, Baba, imeandikwa, haya sio mapenzi yako kwangu, hili ndio neno lako kwa ajili yangu, hebu litazame. Pale pale majibu yanapatikana. Anasema, nilithibitishaye neno la mtumishi wangu na kuyafikirisha mashauri ya wajumbe wangu. Anasema mimi ni Mungu ambaye nalithibitisha neno la wajumbe wangu. Na ni kama neno ni malighafi yangu. Mungu anajaribu kukuambia hapa, the word is my raw material. Nikiona neno kwa kinywa cha mtumishi wangu, nimepata malighafi ya kumtengenezea bidhaa anazozihitaji. Mungu hana cha kukusaidia nacho kama neno halitoki ndani yako. Sikiliza watu wa Mungu. Jiwe lililomuua Goliati, Daudi hakulitoa bondeni akarusha. Hapana, hapana. Hebu tusome Biblia vizuri. Daudi hakusimama bondeni akasimama pala akasema Goliati nakuua. Kulikuwa na process. Angalia alichofanya. Biblia inasema Daudi akaenda kwenye bonde akaokota mawe matano kwanza. Hiyo ni process ya kwanza. Biblia inasema akayaweka kwenye mfuko wa kichungaji. Hapo ni kwamba alichukua neno kwenye Biblia akaliweka moyoni. Sasa basi, kumbuka lipo kwenye mfuko wa kichungaji, Goliati bado anabweka, bado anatukana. Aliposimama mbele yake, Biblia inasema akalitoa lile neno akamrushia. Hiyo ndio process. Cha kwanza lazima ulisome. Cha pili lazima uliweke moyoni. But cha tatu lazima ulitoe moyoni, uliweke kinywani, lipambane na hali yako. If you don't do it, sasa itakuwa. Hebu angalia Daudi ana mawe matano kwenye mfuko wa kichungaji. Goliati ndio huyu, na anasema unajua mimi nina mawe, mimi nina mawe tu, mimi nitakupiga, wewe huwezi kututisha. Hizo ni kelele za wabongo ambazo haziwezi zikatoa chochote. Lakini Biblia inasema akalitoa jiwe kwenye mfuko wake wa kichungaji, akaliweka jiwe kwenye gombeo. Kinywa chako ndio gombeo ya Daudi. Akaliweka kwenye gombeo, akamwambia Bwana, umenikujia na mkuki na upanga, mimi nakukujia katika jina la Yesu, pokea muujiza wako. Straight. Neno likatoka kwenye kinywa. Kinywa chako ni spring ambayo inaachilia risasi. Una risasi zimejaa moyoni. Imeandikwa katika Habakuki, imeandikwa katika Wathesalonike wa kwanza pia na wa pili. Kaka, hii kitu inatakana itoke ije kinywani. Na uangalie Goliati wako na umwambie, umenikujia kwa matusi na dharau, mimi nimekukujia kwa jina la Bwana. Imeandikwa. That's how you fight. Kinywa chako ndio neno lizae. Somebody uko hapo unateseka, unapitia hali ngumu. Ajabu ni kwamba pembeni tu kuna andiko ambalo limeahidi usiteseke, lakini mbingu haijasikia. Sijui kama umeshawahi soma ili andiko Isaya 55. Naamini ni sura ya 10 au 11 hapo. Ila andiko ni la nguvu sana. Isaya 55 anasema kama mvua inavyoshuka na hairudi bure. Anasema ndivyo neno langu litakaposhuka. Anasema maana kama vile mvua, angalieni ili andiko vizuri. Namaliza na hapa. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuizalisha, kuichipusha, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Mstari wa 11. Nataka uweke macho yako pale uone chenye Mungu anasema. Anasema ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure. Sikiliza, Mungu ametoa neno lake kwenye kinywa chake akaliweka hapo. Akikaa mbinguni anasubiri mtu amrudishie. Anasema neno langu ambalo lilitoka kwa kinywa changu halitanirudia bure. Ni lazima litatimiza kila ambacho nililolituma. So hilo neno ambalo unalo hilo, unaona hili neno ninalokuhubiria limetumwa. Haliwezi likazaa mpaka ulirudishe kwa aliyelituma.
Hilo andiko ulilo nalo limetumwa likuponye, lakini halina uwezo wa kuleta uponyaji mpaka ulirudishe kwa aliyelituma. Na ndio sababu neno la Mungu natakana uliombe. Dada, shida yako unapenda sana kuomba matatizo, unapenda sana kuomba watu, unapenda sana kuomba mapepo. Hivi vitu vyote haviwezi vikakupa majibu. Kuomba mapepo, baba, roho fulani ambaye imesimama na iua. Ukishaiua je, utafanyaje? Baada ya kuua, ndio sababu ulipewa funguo wa kufungua na kufunga. Ukishafunga, fungua. Unaonaje umefunga milango yote na umebaki peke yako? Hamna kitu hapo. Si ndio hiyo Biblia inasema pepo mchafu akiondoka anarudi, anapata nyumba imefagiliwa, wamefunga kila kitu, pepo yote yamefungwa, lakini haina kitu. Anasema acha nirudi. Anafanya mahala hapa panakuwa pabaya kuliko mwanzo. Neno la Mungu lina uwezo wa kukupa matokeo ikiwa utaliomba, ikiwa utalirudisha mbele za Bwana. Na mwisho, namba 3, nafanyaje neno la Mungu? Ninalitumiaje? Lazima ulitamke, declare it. Liseme neno la Bwana. Kabla hujapiga magoti, kabla hujatafuta mahali pa ukimya pa kuomba, fungua kinywa chako. Speak it out. Hii ni risasi ya haraka inayoweza kukusaidia. Ongea. Umejipata kwa hali yoyote, achilia neno la Mungu. Kuna kitu kimekuinukia, tangaza neno la Bwana. Kuna hatua ambayo unataka kuichukua, litamke neno la Bwana. Tumia kinywa chako kama madhabahu ambaye anatanguliza Mungu kupitia neno. Zaburi ya 81 mstari wa 10. Litamke neno la Bwana. Ni lini mwisho ulitamkia afya yako? Itakuonyesha kwa nini unaonewa. Ni lini mwisho ulifungua kinywa chako ukatamka neno la Bwana kwa ajili ya uchumi wako? Ni lini mwisho uliwatamkia watoto wako? When last did you do it? Ni lini mwisho ulitamka kwa ajili ya shughuli zako? Unafanya kimya kimya? No, angalia hapa. Mungu amekupa njia ya kulitendea kazi neno lake. Mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha toka nchi ya Misri. Fumbua kinywa chako nami nitakijaza. Katika maisha haya unajazwa kulingana na kinywa chako. What you say with your mouth. Kama haitoki kinywani mwako, haitatoka mkononi mwa Bwana. Ni lini mwisho ulitamkia afya yako? Mara kwa mara inatakana ujifunze. Kwa mapigo ya Kristo mimi nilipona, siwezi nikawa mgonjwa. Hiyo sio jeuri. Hiyo ni hali ya kutamka na mbingu inasema nitakujaza. Mara kwa mara inatakana utamkie uchumi wako. Sitapungukiwa, Bwana ni mchungaji wangu, na kwa sababu hii ananijaza na utele. That's the only way utatoka katika hali hii ulionayo. Kinywa chako, mtu wa Mungu, ni daraja ambayo inakuunganisha na ghala la Mungu. It connects you to the storehouse of God. Usipofungua kinywa chako, Daudi alimuua Goliati kwa kinywa chake. Hakukuwa na wakati wa kuomba pale. Hebu fikiria Goliati anakuja, kulikuwa na wakati wa kupiga magoti, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, salamu Maria, umejawa na rehema. Saa ngapi? Daudi haraka haraka kinywa. Kuna vitu ambavyo hautakuwa na nafasi ya kuomba, but una nafasi ya kutamka. Kuna hali fulani ambayo inajitokeza, unaiona, tamka. Anasema fumbua kinywa chako nami nitakijaza. Unaona hizi siku zilizobaki za mwaka hizi, zitamkie. Singoje mpaka zifike. Usingoje mwaka 2022 uingie unauona hivi. Utakuandikia vitu vya kwake. Tamka. Nilisoma andiko, naamini ni Zaburi 45 mstari wa kwanza pale. Anasema kinywa chako ni kama kalamu ya mwandishi. Your tongue is like a pen of a ready writer. Inamaanisha unatumia kinywa chako kujaza check ya Mungu. Unaijaza wewe. Anasema moyo wangu umefurika kwa neno jema. Mimi nasema niliyomfanyizia mfalme. Ulimi wangu ni kalamu ya mwandishi mstadi. Huu ulimi huu sio kiungo. Hapana, hii ni kalamu hii. Mungu huwa anakupatia open check ya afya yako. Mungu anakupa open check ya mafanikio yako. Mungu anakupa open check ya ndoa yako. Unajaza nini? Huwezi ukajaza kitu tofauti kwenye check ambayo umepewa. Wewe mwenyewe umejaza magonjwa, afu unasema naonewa. Umejaza nini?
Wewe mwenyewe umejaza mateso. Ulimi wako ni kalamu. Unachosema kinachapwa katika ulimwengu wa roho. So hata bila mtu yoyote wanasoma, wanasema mbona huyu amejaza hapa ya kwamba vyuma vimekaza. Mkazieni sasa. Hicho ndio anachotaka. So unaona kina kaza. Kwa sababu gani? Hiyo ndio uliojaza. Mbona huyu amejaza ya kwamba ana hofu na corona na anaweza kafa muda wote. Mjazieni hiyo, anataka kuja nyumbani. Msimnyime hiyo nafasi. Sasa wewe hautaondoka katika jina la Yesu. Wengi wamejaza talaka. Mimi sioni nitakaa hapa. Mimi kuendelea na wewe sitaweza. Taachana tu. Umejaza talaka. Nisikilize, ni lazima inakuja tu. Unataka kuiondoa, kinywa chako ni kalamu ya mwandishi ambaye inaandika vitu vizuri. Ndio sababu Daudi ameanzia pale juu. Anasema moyo wangu umefurika kwa neno jema. Kilichojaa moyoni mwako kinadhihirika kwenye kinywa chako. Kama umejaza neno jema mwenye moyo wako, kinatoka kwenye kinywa chako. Nina imani leo hii, kuanzia leo, neno la Mungu litakupa matokeo katika jina la Yesu. Neno la Mungu litakupa ushindi katika jina la Yesu. Neno la Mungu litabadilisha maisha yako katika jina la Yesu. Nenda uombe nalo, nenda uliamini, nenda ulitamke. Na zaidi ya yote nenda ulitii. Chukua hatua. Usikae na neno, fanya kila ambacho neno linasema ufanye. Unaona neno ulilopewa katika uchumi wako ndio ufunguo utakapotii sasa. Neno ulilopewa katika maisha yako ndio ufunguo wako utakapotii. Mungu anasubiri aone mtu atakayechukua hatua katika neno lake. The moment you obey, Mungu naye yuko tayari kuvunja protocol zote ahakikishe umepata. Simama tafadhali. Thank you Jesus. Hili ndio neno la Mungu kwako. Utajua kama umelijua neno la Mungu. Na leo hii umejua mtazamo kamili wa neno la Mungu. Ni agano lako. Inamaanisha kufanya vitu bila neno, mahusiano bila neno, huna mkataba na Mungu.